Hali gani mtazamaji wa Mtwara Online TV, nikukaribishe sana kwenye Nanyenjemanga Nanyenje Pwani. Leo bwana mzee wa Nanyenjemanga nimealikwa ziwani hapa. Nimekuja kupiga stori na babu yangu pamoja na bibi. Babu yeye amesema na jambo lake anataka kulisema kuhusiana na vimwali pamoja na kina kaka wa ziwani. Bila kusahau bibi naye atatupatia historia ya ziwani. Mimi na wewe leo tutaweza kuifahamu ziwani kupitia Nanyenjemanga Nanyenje Pwani, na kusihi sana usiondoke. Langu jina ni Amina Ali.
Jina langu Fatuma Salumu Dadi, ndo tukaita Litanda kwenye jadi letu, kilugha chetu. Tukaenda mpaka kaja wasomi wanaita bwawa. Bwawani kule, bwawani, bwawani. Bwawa la Ziwani, lakini Litanda.
Kwa jina mimi naitwa Saidi Muhammad Nanjama. Ni mzaliwa wa kijiji hichi cha Ziwani. Na kwa ufupi ukitaka maana ya Ziwani, Ziwani ni neno limekuja kwenye Kiswahili ambacho wametafasiri watu jinsi walivyo. Kwa mfano hapa mengo sijui nini nini, lakini kitu kimoja kile kile kinaitwa mengo na maana ni embe. Kwa hiyo sisi hizo zama za kale, mimi baada ya kuzaliwa nimekuta familia yangu na ndugu zangu na dada zangu na familia. Kulitokea mtu mmoja anatokea Msumbiji. Kwa hiyo bahati ikabidi anapasua pasua tu anakuja. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanatafuta sehemu wapi wataishi vizuri ili kutokana na mazingira yao. Kwa bahati huyo mzee huyo akafika kijiji cha Ziwani ambayo ni huko mwisho mwishoni huko. Ikawa sehemu ile aliipendelea sana. Kulikuwa na mvuto fulani hivi, maji yanatoka juu huko yanakuja pale akaingia pale. Kwa bahati nzuri ikaonekana yule mzee pale akasema hapa pananifaa. Kwa hiyo akaweka makao makuu yake akakaa pale. Na familia yao nyingi sana ilikuwa inatokea sehemu ya Msumbiji. Pale wakaamua hakuna jinsi. Miaka ilivyokwenda kwa bahati, unajua viongozi nini na nini, jinsi utawala, Mwenyezi Mungu akajalia wakaomba mashine ili ya kuchimba lile bwawa lile ili maji yakitoka huko hivi na hivi kama hifadhi. Ikaonekana sehemu ile pale ikawezekana maji yakawa yanaingia, tunakula sisi, make ikabidi mpaka tunagawa hii sehemu nyingine, kwa sababu asili ya Ziwani ilikuwa kijiji kimoja, lakini sasa hivi kuna kama vijiji vitatu. Kuna Msakala, Majengo na Ziwani original yenyewe kama ndo ya hii hapa katikati.
Makabila ya aina ipi ambayo yanaishi ziwani?
Sisi hapa ni Nchimbili, wana Nchimbili ndio kabila letu. Nchimbili.
Chimbili ni aina ipi ya kabila bibi?
Nchimbili, wana Nchimbili ndio kabila lao. Kama unavyo wa Makonde. Kama unavyofikiria, unavyosikia yule Nyasa, Mwela, Makua, ndio sisi wana Nchimbili.
Kwa Makonde kwa kabila lingine ni wananchi mbili, ndo wale wa asili kabisa.
Kabila la asili ni la Nchimbili, lakini ni wa Makonde.
Watu wa ziwani labda wanavyoishi wao hasa maisha yao wao wanaishi vipi kwenye jamii?
Kwenye jamii sisi wenyewe wakubwa tulikuwa tunapendana. Sasa vizazi, mtoto wangu mimi anaweza akanidharau kaka huyo, mtoto wa kaka mimi akanidharau. Nimuuliza, kwani wewe unijui? Mimi wewe siwezi nikakujua bwana. Yamepitwa haya na wakati, alikuwa jamaa yako huyo huyo, sio mimi. Mimi hata usinijue.
Kwa hiyo hawana ule ujamaa. Sasa babu, ni tukio lipi ambalo mkiwa kama wakazi wa ziwani, wazee wa ziwani, ambalo kwenu limebaki kuwa kumbukizi, ili lilijitokeza lakini bado limebaki kuwa swali, mnaendelea kulikumbuka?
Kwa kweli tarehe nimesahau, lakini kulikuwa na tukio ambayo katika nafsi yangu kama ni mimi, kulikuwa matukio mawili ambayo yako kichwani kwangu sitasahau mpaka maisha yangu. Tukio la kwanza, kijiji chetu cha Ziwani kilitokea maafa ya kuungua moto. Majumba yetu, maana majumba yetu ya zamani usione hivi sasa hivi, ilikuwa tunatumia sana nyasi ambazo ndo original kabisa, ndo bati zetu. Kwa bahati akaungua majumba zaidi ya 20 au 30 na kijiji chenyewe kilikuwa cha Msakala. Basi Na tukio la pili ambalo sitasahau, kulikuwa na kijana mmoja hivi anafanya biashara zake za mafuta mafuta hivi na hivi, kikatokea hilo kitu. Kilichotokea kitu vijana kwa vijana, sisi hatujui, tunapata tabu tu. Basi ikaonekana yeye akakamatwa na hakuwahi kukamatwa, wakatorosha mafuta yake, lakini unajua nguvu za dola ni kali sana. Basi wakazileta hapa, sitasahau katika makwanja sijui wanaita matatu au manne kama hizi cruiser hizi. Kwa bato wakatusanya wazee wetu, wakapita kila nyumba wakawaathirisha, wengine magodoro wanatupa tupa. Na mimi hapo hata mimi saa zangu hata simu yangu ilipotea kutegemea na tukio kama hilo. Lakini kwa bahati mbaya hivi na hivi ili ya kulindana ufanyaje, kwa kweli yule mtu hakufanyiwa kitu chochote mpaka ameishi na mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo ndio matukio makubwa mawili ninayotambua mimi kwa kichwani kwangu.
Kuna ule utamaduni au ni utaratibu ambao kila jamii imejiwekea. Tuseme labda ametoka kijana huko sehemu nyingine akaja kuposa hapa ziwani, anaweza akapata mke?
Nashukuru sana kwa swali lako zuri sana nilifikira. Ni kweli anaweza kupata mke, isipokuwa kwa sasa hivi tunavyoenda tunaenda vibaya. Tofauti na wazee wetu wa zamani, ilikuwa unakuja kijijini unamtafuta rafiki. Yaani rafiki sio rafiki wa kutembea naye au vipi. Mzee wote yule baba basi safi, mimi na shida hivi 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 na hivi. Vipi nataka nioe mke 100%, unasema nenda kwa mtoto fulani bwana pale rahisi. Lakini sasa hivi mimi nilipo hapa si unaona mtu mzima. Na miaka 73. Naweza nikaenda kijiji chochote, sio ziwani tu, popote pale naweza kwenda nikazungumza mimi, nikamchukua mzazi wowote yule, nikaonekana yule baba yangu na nikapata mke.
Janja.
Yaani inakuwa janja janja, na sidhani kama hiyo kama itafutika, kwa sababu na vile vile inaporomoka. Tunawaambia wenzetu wa kaskazini kuonekana kule ndoa bwana inaenda hivi na hivi, kumbe tunakwenda tunawaambia wale ajili wanatoa ng'ombe bwana, ng'ombe watatu wanne, kumbe hamna. Kwa sababu ng'ombe mimi ninajua wakati mwingine ilikuwa inapatikanika bei rahisi tu 200,000, 350,000. Sasa wewe unaona ng'ombe tano, unaona kama yule ametoa, kumbe ng'ombe tano hao milioni. Sasa milioni hapa sisi inazidi milioni na kitu kumpata mke. Sasa matokeo yake tunakuwa na yani tofauti asilimia za wenzetu na sisi. Kwa ajili ya kutokuwa na nidhamu au kutokuwa na maelewano.
Kwa wao wanafuata utaratibu, ndio maana mahali inakuwa kubwa,
Ndio maana hata dudu zetu, dada zetu hawakai kwa wanaume.
mahali bei rahisi.
Ajili ya bei rahisi.
Sababu si mngekuwa mnawapandishia
Hata wakawapandishia. Sasa we mimi mwanangu nataka milioni, kuna kijana atakayetoa milioni. Kwa mara upiga maulidi, mara ufanye hivi na hivi, sasa na hakuna.
wananchi.
Wanachinya na alafu isitoshe hata hiyo 100% wanachukua ng'ombe watatu wanne. Rahisi. Mimi kwa nafsi yangu mimi kule rahisi kabisa kuliko huku, ila watu hatujatembea. Kwa mfano leo uende Dodoma. Dodoma mbuzi haujampata 40,000. Unampata ng'ombe 100,000 umpate. Sasa ng'ombe watano si 500,000.
Ndio maana tunaona mahali kubwa, kumbe bei rahisi.
Mahali kubwa sehemu zote.
Babu asante.
Haya, asante, nashukuru sana. Asante wageni wetu.
Na mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nje Pwani, umemsikia babu yeye anasema vimwali sasa hivi wanaolewa kwa bei rahisi tofauti na mikoa ya wenzetu, anakuambia ng'ombe 5, ng'ombe 6. Lakini pia mbali na hilo kuona kwamba wanaolewa kwa bei kubwa, kaongezea kitu kingine anasema kumbe kule mifugo ni bei rahisi, ndio maana tunaona mahali kubwa. Kwa hiyo hata huku pia anachojaribu kusema ni nini? Watu wapandishe mahali ili pengine itasaidia vijana kukaa kwenye ndoa zao. Mimi sina la ziada, ilikuwa zangu maeneo ya ziwani hapa napiga stori na wazee wangu. Hadi hapo wakati mwingine tena,